Dunia ina maajabu mengi. Kila siku huwa ni historia ya maajabu yanayotokea sehemu mbalimbali. Sasa leo tuzungumzie kuhusu maajabu yaliyotokea katika maabara ya wanasayansi huko nchini Marekani. Kama bado hujasubscribe, bofya sasa alama ya kusubscribe. Hapo utakuwa umejiunga na mimi na utakuwa wa kwanza kuona kila nitakachokuandalia. Hii ndiyo maabara ya kijeshi iliyovamiwa na viumbe wa ajabu. Maabara hii ya kijeshi ilitelekezwa baada ya wanasayansi kadhaa kukutwa wameuawa kwa shambulizi tata. Na baada ya kufanya utafiti waligundua kuwa wameuawa na kiumbe kisicho cha kawaida. Maabara hii ya kijeshi ilikuwa katika kambi ya jeshi ya Marekani katika ukanda wa pwani ya Montauk. Kambi hiyo ya Montauk ilikuwa ikisifika katika utafiti wa majaribio ya kisiri, hasa wakihusishwa kwa fununu za kuhusu utengenezwaji wa viumbe wenye nguvu, ikiwemo kuwaongezea wanajeshi madawa na kuwatengenezea wawe na nguvu zaidi ya nguvu zao halisia. Ni sehemu iliyokuwa ya asili na ilikuwa hairuhusiwi mtu kusogea maeneo hayo. Sasa baada ya moja ya maabara kukumbwa na shambulio hilo lililosababisha watu kufa, hofu ilitanda na baadaye ilipelekea sehemu hiyo kufungwa na kuwekwa kizuizi cha kutoruhusu mtu kutembea eneo hilo. Ndipo mwaka 2008 mwanamke mmoja aliyeitwa Jane Hewith akiwa na rafiki yake katika pwani hiyo waliona kiumbe cha ajabu kikiwa kimetupwa na mawimbi ya bahari pembezoni mwa bahari hiyo. Baada ya kupiga picha na kuchukua video na kuzisambaza katika mitandao, kiumbe hicho kilizua gumzo na mamia ya watu walitia shaka kuwa hiyo ni moja ya matokeo waliokuwa wakifanya katika kambi ya Montauk. Na kiumbe hicho kilipewa jina la Montauk Monster. Na baada ya utafiti kuhusu kiumbe hicho, hakina uhusiano wowote na viumbe ambavyo vinatambulika, huku wengine wakiamini hicho ni kiumbe cha ndani ya bahari, yani deep sea, ambapo binadamu hajafanikisha kutafiti huko. Ni asilimia 30 tu ambayo binadamu wanaifahamu sehemu za bahari. Mpaka hivi leo sehemu hiyo imetelekezwa na pia hairuhusiwi mtu kusogea katika kambi hiyo isipokuwa watu maalum kwa ruhusa maalum, na inasemekana sehemu hiyo imetumika sana hata katika tafiti za magonjwa ya kibiolojia ya kutengenezwa, na ilihusishwa juu ya uwepo wa viumbe wa ajabu kutoka anga za mbali, yani aliens. Hayo ndiyo machache katika siku ya leo. Kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata update tunazokuwekea katika chaneli hii ya misemo na tafiti. Lakini pia unaweza kufuatilia mitandao yetu kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Misemo na Tafiti, lakini katika ukurasa wangu wa Instagram natumia kama Joel Daniel.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.